Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Itilima mkoani Simiyu imekagua na kuridhishwa ujenzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali wilayani humo. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa CCM wilaya hiyo ya Itilima Joel Makwaia wakati wa ziara ya kamati ya siasa iliyokagua ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani humo.
Ndugu zangu, leo hii tunakagua utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha mwezi Januari tu Juni 2024. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi za miradi mbalimbali katika wilaya yetu. Sasa leo chama kikaona tukajiridhishe kwamba fedha anazozileta rais wetu, je, zinakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa au la? Lakini katika miradi yote ambayo tumetembea, tumeikagua, hakika inakwenda vizuri, na wananchi wa Itilima tuna kila sababu ya kumpongeza sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ujumbe huo wa kamati ya siasa CCM wilaya Itilima umehimiza pia miradi yote inayojengwa kukamilika kwa wakati na viwango vinavyotakiwa.
Miradi tuliyoletewa katika wilaya hii kila sekta ni mikubwa ya mafedha mengi. Hebu ona leo tunakuja kuangalia mradi tu wa umeme unachukua karibu milioni 42, ni fedha nyingi sana, na Mheshimiwa Rais bado anaendelea kutuletea fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali. Baada ya mbunge kufikisha kilio chetu cha changamoto ya umeme, tayari tumeanza kuondolewa kero hii. Tunaambiwa katika vijiji vyetu 102 tayari mtandao wa umeme umeshasambazwa, na sasa tunakwenda kuhakikisha kila kijiji kinapata umeme. Juzi wameweka saini mikataba mbalimbali kwa ajili ya kufikisha umeme wetu kwenye vitongoji. Ni waombe wananchi tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu na diwani kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kwa pamoja ili maendeleo yaendelee kuja zaidi katika wilaya yetu hii. Ni waombe wananchi tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu na diwani kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kwa pamoja ili maendeleo yaendelee kuja zaidi katika wilaya yetu.
Baadhi ya wananchi wamesema kuimarishwa kwa huduma za kijamii maeneo ya pembezoni inaongeza fursa za uzalishaji mali.
Moja, tunapata faraja kwa kuona nyinyi mnapokuwa mnajumuika, ambapo ndo nyinyi tunaowategemea. Bila nyinyi najua kazi haiendi. Kwa ni jambo la kushukuru.
Vijiji vyote vimeguswa. Ombi langu tu ni kwamba waendelee kuangalia maeneo muhimu, kuna senta kubwa na zenye uhitaji mkubwa.
Hii ni STV.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.